Kwanza malengo kama mchezaji ni kuhakikisha kwamba unafanya kila kitu kinachohitajika ili kuweza kuiweka kwanza nembo ya timu katika sehemu ambayo inastahili. Alafu malengo ya pili ni kama mchezaji kuhakikisha kwamba performance yako inakuwa nzuri consistently ili kujiweka katika sehemu nzuri kama mchezaji. Hapo kama mchezaji wewe mwenyewe unajua bana, hii ni kazi yangu, ni shughuli yangu. Kwa hiyo lazima nahakikisha nafanya kile extra ambacho mwenzangu hakifanyi au nakuwa tofauti na mwenzangu. Lakini pia lazima uendane na kitu anachokitaka mwalimu. Kwa hiyo huwezi kusema ufanye vitu ambavyo uko tofauti na mwalimu. Kwa hiyo mwalimu mwisho wa siku ndo anaamua kwamba kwa wiki hii labda kuna mchezaji fulani ka perform vizuri katika mazoezi na jinsi ninavyotaka, ataanza katika mchezo. Kwa hiyo kikubwa ni kuwa mimi kama mimi mwenyewe mchezaji kujihakikisha najiweka katika level nzuri ili kuweza kucompete kupata namba katika timu hii. Kwanza kabisa ni kukumbushana majukumu yetu. Unajua kwa hatua ambayo tumefikia saizi ni timu chache sana zinazoweza kuruhusu kufungwa, kwa sababu kila unapoenda kucheza mechi unasikia bana, sisi hatuwezi kukubali kufungwa nao. Kwa hiyo sisi kama wachezaji na kuhakikisha tunajikumbusha majukumu yetu ni nini. Na mashabiki wa Singida kikubwa kwanza kwao tunawahitaji sana katika michezo yetu ya nyumbani.
Katika msimu huu?
Tunawahitaji sana kwa sababu katika mechi hizi bila support ya mashabiki na mpira wa miguu tunajua bila support ya mashabiki ni kama vile yani inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo kama wana Singida wanatakiwa wajitokeze kwa wingi, watupe support katika mechi zetu. Kama kuna wenye uwezo wa kuja nje ya Singida hapa kutusupport katika mechi za away inakuwa vizuri zaidi, kwa sababu mechi za away zina ugumu fulani na ukitofautisha na mechi za nyumbani unajua. Kwa hiyo kama tukicheza nyumbani wajitokeze kwa wingi, watupe support ili tuendelee kufanya vizuri katika mechi zinazokuja mbele yetu.
Mimi najisikia furaha kwa kuwepo Singida, yaani najisikia furaha zaidi. Ni sina cha kuzungumza vingi cha kuzungumza, lakini najisikia furaha.
Mpaka hivi sasa mpo katika juu pale kwenye msimamo wa ligi. Hali hii kama wachezaji mnapokuwa kambini na sehemu zingine mnajisikiaje?
Tunajisikia vizuri kwa sababu ni ndo malengo yetu. Ndo malengo yetu ambayo tumekaa tumeyapanga kabla msimu kuanza, kwa hiyo na muendelezo wa kuendeleza. Ushindani ni mkubwa. Ushindani ni mkubwa sababu kila mtu anajituma mazoezini, kwa mwalimu ndo anafanya chaguo. Kwa muda wote mwalimu akinichagua basi nitafanya kazi. Watarajie kikubwa na tunahitaji support yao. Kama walivyokuja mechi iliyopita basi waongezeke zaidi ya vile, kwa sababu uwepo wao kwetu sisi ni moja ya ushindi.